Usikilize wenyewe unakusikiliza. Kwa hivyo kiukweli nimeenjoy na hii nyimbo ya mwisho, sababu zingine zimenipita.
Kama nyimbo tano.
Nyimbo nyingi zimenipita, lakini hii ya mwisho Mateso kali, na kuna ile trap ile ulikuwa umefanya na Fred ile pia inaitwa Goa, ile pia kali, ile nimekubali iko vizuri, lakini vile kuna mdomake mmoja nimeusikia kapiga Abidadi.
Goa. Nani? Inaitwa Jibane.
Yaani mimi nimekuja nishapata nyimbo tatu katika nyimbo tano ambazo nimesikiliza.
Jibane.
I believe hii album ina mashiko makubwa na nadhani uta encourage na wengine pia kufanya muziki tofauti, kwa sababu nilichosikiliza kwako Rich Mavoko, mtu akikuita fundi hajakosea kabisa, yaani hajakosea kwa sababu mwanamuziki anajulikana kwamba ni mwanamuziki kwa kufanya kwa kuto kujilimit, yani unafunguka ama naongopa fundi, unaongea, I mean, unafanya kazi yako, una relax, unafanya mziki tofauti, yani hauonekani kwamba umestick katika your comfort zone, unakuwa uko wide sana, yani unaelewa.
Uko sawa, uko sawa.
Nimesikiliza chords ambazo unaimba tofauti. Hata mimi hapa ukinipa hiyo track nitateseka kuimba. Ni kweli.
Sio kweli.
Yeah, nitateseka kuimba, yani nita struggle, lakini unafanya ubunifu mzuri sana katika album na kitu ambacho watu wanataka kusikia. Hawataki kusikia nyimbo hii inafanana na inayofuata, inafanana na inayofuata. Yaani hawataki hivyo, wanataka vitu tofauti kwa sababu album ndio inamrate msanii, inaonyesha ukubwa na uwezo wa msanii. Vipi utaweza kutufanyia vitu tofauti na tusiskip, tusiweze kuboeka katika albamu yako? We need to listen to the album mpaka tu yani unaifeel, yani unatamani au upige kelele. Ndio, kwa sababu sisi, mimi nina experience na muziki, nadhani unaelewa. Japokuwa si sana, lakini mimi najua kitu kibaya na kizuri. Najua kitu kibaya na kizuri. Mimi nakupa hongera, sijazisikiza za nyuma, lakini katika tano ambazo nimesikiliza tatu kali. Tatu za kwangu nimethibitisha. Ni hayo tu maneno ya adabu. Niteke una nini?
Bwana,